أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ولا عاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين، ونشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله إمام الأنبياء والمرسلين وأفضل خلق الله أجمعين، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, kwanza kabisa tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kuendelea kutuneemesha neema zake nyingi. Moja ya neema hizo ni kukutana hapa wakati huu kwa lengo la kukumbushana na kusomeshana yaliyokuja katika kitabu chetu cha Qur'an al-Karim, kitabu ambacho ndio mwongozo na dira inayotupeleka katika mafanikio ya maisha yetu ya dunia na maisha ya akhera kwa yule ambaye atachagua kupata mafanikio hayo. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala amali yetu hii aipe radhi zake, iwe ni sababu ya sisi kupata pepo ya Firdausil A'la. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kikao chetu hichi akimiminie kila aina ya kheri na baraka na akiondoshee kila aina ya ovu na baya. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala azidi kutufungulia yale ambayo hatujajua na atupe nguvu na tawfik na ikhlas ya kutekeleza yale ambayo ametujalia kuyajua. Baada ya utangulizi huo, katika darsa ya jana tulianza na sura mpya, tafsiri ya Suratu Al-Mutaffifin, na tulizisoma aya tatu za mwanzo na tukasema kwamba sura hii ina aya 36 na kuna kauli nne kwenye kuteremshwa sura hii imeteremka wapi. Wapo waliosema imeteremshwa Makka kama Ibn Mas'ud, na wapo waliosema kwamba imeteremshwa Madina kama Ibn Abbas, na wapo ambao wamesema imeteremshwa baina ya Makka na Madina wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam anahama kutoka Makka kwenda Madina, na wapo waliosema kwamba baadhi yake imeteremshwa Makka na baadhi yake imeteremshwa Madina. Na sababu ya kuteremshwa sura hii pia tukaisema jana kwamba inasemekana kwamba wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam anahama kutoka Maka kwenda Madina, ndani ya mji wa Madina kulikuwa kumeenea ghushi na kufanyiana gharar katika biashara, kupunja. Kwa maana hiyo, wakati yupo njiani anafika anakwenda huko, akateremshiwa sura hii kama ni idhanan litathhiri almadina, kama kuidhinisha kwamba sasa tunakuja huko kuondosha uchafu uliokuwepo wa kufanyiana ghishi na kufanyiana ghilba katika miamala. Na wapo waliosema kwamba sababu ni kuwa hiyo hiyo kuwepo kwa biashara za udanganyifu, lakini zilikuweko Makka na zilikuweko Madina. Kwa maana hiyo nusu ikateremka Makka na nusu ikateremka Madina. Na wapo wakasema kwamba sababu ya kuteremshwa kwamba alikuweko mtu Madina anaitwa Abu Juhaina. Huyu yeye alikuwa na mizani mbili katika kupima. Anaponunua hutumia mizani yake inayomnufaisha yeye, na anapouza hutumia mizani nyingine pia inayomnufaisha yeye na kumpunja anayenunua. Yakilu bimikialain, anapima kwa mizani mbili, ananunua kwa mizani nyingine na anauza kwa kipimo chingine. Kwa hiyo sura ikateremshwa Madina. Vyovyote itakavyokuwa kwamba sura hii imeteremka kwa sababu ya kuwepo hilo janga la kufanya dhulma na kufanya ghushi na kufanya ghilba, kupunja katika miamala ya watu na hasa ya kibiashara. Kwa hiyo sura ikateremka kwa sababu hiyo. Na sura imeanza kwa aya wailun lilmutaffifin. Wail kama tulivyosema ni jina ambalo lina ishara ya kuwepo onyo kali au adhabu kali au kitu ambacho kitakuwa kinamfanya anayesikia jina hilo achukue hadhari.
Wailun. Kwa hiyo unaweza ukaitafsiri kwa Kiswahili adhabu kali, au ole wao, au watakiona cha moto, au sijui cha mtema kuni, sijui. Yote hayo ni maneno ambayo ndani yake yana ishara ya indhar, ya kumtanabahisha mtu kwamba jambo analolifanya ndani yake kuna kitu kizito kinamsubiri. Wailun. Na wapo waliosema kwamba wailun ni wadi fi jahannam, ni wadi ipo ndani ya moto wa jahannam, ambao wadi hiyo itakuwa ni special kwa watu wenye sifa ya kudhulumu, kama wale kule katika Suratul Humaza, wailun likulli humazatin lumaza. Wale walidhulumu sio katika mali, walidhulumu katika irdh, heshima za watu, kwa kuwasengenya na kuwapa sifa mbaya. Hawa almutaffifun wao wana sifa ya kupunja katika mali za watu. Kwa hiyo wote kwa wote wanakusanyika katika duara la dhulma. Kwa hiyo hawa wao malipo yao ni wailun, ilo bonde katika moto wa jahannam. Tukasema kwamba hiyo neno wail limekuja bila ya alif na lam, limekuja nakira, wa nakira tufidu al-umum. Nakira ni kitu ambacho hakijulikani uhalisia wake uko vipi, namna yake iko vipi, adhabu hiyo itakuwa na ukali gani, itaadhibiwa vipi, nani ataadhibu. Hayo ni mambo ambayo hayajulikani, inabaki kuwa ni wailun. Kama vile ambavyo ukimwambia mtu utakoma au utanijua mimi nani, hajui mtu yule nini utamfanya. Kwa hiyo na wailun ina sifa hiyo hiyo. Kwa hiyo hizi adhabu na hili onyo kwa nani? Lilmutaffifin, lilmutaffifin, na lamu hiyo lilajli, kwa ajili yao special. Almutaffifun. Na nani almutaffifun? Tulisema kwamba jana almutaffifun latokana na neno at-tatfif. Taffa at-tatfif. At-tatfif ni kitu kidogo, kuchukua kitu kidogo ambacho kitu hicho huenda kisiwe hata na uzito au thamani kwa jicho la wazi. Tukatoa mfano wa punje za mchele. Ukiwekewa mchele gao au kipolo au chochote kitavyokuwa, ukachukua kwa vidole vyako halafu ukaunyunyiza hivi, hata kama utautia kwenye mizani, basi ile mizani haifanyi chochote, kwa maana kwamba hakizidishi hakipunguzi kwenye ile mizani pale. Ile ni ataf au tatfif, tafun, kile anachokichukua unachochukua kwenye mchele, chembe chembe chochote au hata kama sukari au chochote ambacho hakitozidisha hakitoathiri chochote, kama kuifanya mizani ikasogea au ikataharak, kile ni tafun, ni kitu kidogo yani. Sasa almutaffif kwa tafsiri ya wazi kabisa ni yule ambaye kipimo ambacho kinajulikana maalum, kipimo hicho kikakubalika katika urfi ya watu, ada za watu, kwamba hapa mpaka hapa inahesabika ni lita moja, au hapa ujazo huu, jiwe hili lina uzito wa kilo moja, na kiasi hichi kitakuwa kina ujazo wa futi ngapi. Ni ujazo maalum. Unapokuwa ujazo ule haukufikiwa au umezidishwa, yote mawili hayo yanahesabika ni tatfif. Ujazo unajulikana maalum, kuna mstari au alama kwamba ikifika hapa huu ni ujazo fulani. Itakapokuwa chini ya hapo au itakapozidi hapo, yote mawili yatakuwa ni at-tatfif. Anayefanya hivyo atakuwa mutaffif. Lakini tukasema sio kila ambaye labda imezidi kwake yeye ikakuwa mutaffif. Tukatoa mfano, akienda mtu akaambiwa na kuuzia asali, hii asali mpaka hapa nusu chupa nitakuuzia kwa 10,000, na inajulikana nusu chupa ni mstari gani. Muuzaji atakapoijaza asali ile ikawa haikufika kwenye ule mstari ambao unahesabika ni nusu chupa, Huyu kafanya at-tatfif. Lakini muuzaji yule yule atakapozidisha ukapita ule mstari kwa kidogo ikaongezeka, lakini kuzidisha kwake kwa ridhaa yake mwenyewe, kwa matakwa yake mwenyewe, na kwa mapenzi yake mwenyewe, na kwa kujua, huyu muuzaji hatuhesabika ni mutaffif. Lakini huyu mnunuaji huyu atakapomshikilia akamsimamia huyu muuzaji kwamba hii bwana umenitilia imefika kwenye mstari net, niongeze kidogo, au hii haijatimia, akaitikisa tikisa haijatimia, hii bwana ongeza, ikaongezwa ikavuka kipimo ambacho kilikuwa tayari kishakuwa net kabisa, aliyenunua huyu yeye atakuwa ni mutaffif. Kwa tafsiri hiyo, at-tatfif ni kule kuchukua zaidi ya haki yako kama ni mchukuaji, au kuzuia haki ya yule unayempa kama wewe ni mtoaji. Mtoaji atakapotoa haki ikawa haikukamilika haki ile, yule ni mutaffif. Na mchukuaji au mnunuaji atakaposimama akalazimisha lazima aongezwe, akachukua zaidi ya haki yake, yeye atakuwa ni mutaffif. Kwa maana ya tatfif ni kuchukua haki iliyokuwa sio yako kwa kupunguza, au kuchukua haki iliyokuwa sio yako kwa kuzidisha. Ikiwa wewe ni mnunuzi ukazidisha kwa kusimama kidete, lazima uzidishie, au ikiwa ni muuzaji ukapunguza. Hawa watahesabika katika grupu la mutaffifin, kwa sababu haki za watu wamechota ndani yake, ima kwa kuzidisha kachukua zaidi ya haki yake, au kapunguza, hajatoa haki inayostahiki. Na tukatoa mifano mbalimbali, tukasema kwamba wafasiri wamesema hii aya ni aya mustaqilla, iko peke yake, ambayo imetaja jambo hili la kupunguza na kuzidisha umuman, in general, kwa namna tofauti, kwa aina tofauti, kwa vipimo tofauti, na kwa mambo tofauti, kwa miamala tofauti. Tukatoa mifano ambayo katika jamii ipo. Unakwenda sokoni, unaambiwa kidoo cha tungule kimejaa mpaka juu 2000. Lakini kumbe tungule zile zimepangwa, ndani yake kuna mapengo tele. Ukikitikisa mnara unaanguka, kidoo kinakuwa kasoro. Makubaliano kwamba 2000 umejaa mpaka juu, lakini kujaa kule ni ghish, sio ujazo wa uhakika. Kwa maana hiyo, atakapouza yule muuzaji kwa namna ile, muuzaji huyo atahesabika ni mutaffif, kwa sababu kachukua haki ya watu iliyokuwa haijakamilika. Lakini ukaenda sokoni hapo hapo, ukaenda wewe kununua tungule, ukapimiwa kwa kilo, nataka kilo 2, mpimaji akapima, ikakaa mizani, kapunguza tungule moja, mizani ikabalance, ikakaa sawa sawa. Ukamsimamia kidete amba hiyo basi mpaka hiyo naitoa, aiweke, iingize. Huyu anayenunua na yeye atakuwa mutaffif, kwa sababu ukachukua haki zaidi. Lakini hapa mfano huu kidogo nataka tarkiz. Kwenye biashara yoyote, kwenye kuuza na kununua, sharti muhimu at-taradhi, kuridhiana. Unakuuzia hichi kwa kiasi fulani, umeridhia, nimeridhia, unanunua, kuridhiana. Umeniuzia ghali, umeniuzia rahisi, hili tayari tusharidhiana mimi na wewe. Ikiwa mfano ukamwambia bwana basi tungule hiyo, akaridhia mwenyewe, akaitia, biashara hii bitaradhi, kuna kuridhiana, maridhiano yamepita. Ama mwenyewe ukaichukua ile tungule ukasema hiyo sirejeshe hii tena, ishakuwa riziki yangu, huyu atakuwa mutaffif. Au kuna kupatana, almusawama, Kwenye kupatana inaletwa bidhaa maalum. Chupa hii inajulikana nauzwa 500 mfano ya maji. Akaja akakwambia mimi nauza hii 500. Akamwambia mimi 500 sina, na 400. Akasema nipe hizo hizo. Kaichukua. Hii haihesabii kwamba ni tatfif, kwa sababu kuna taradhi baina tarafain, karidhika na thamani ya hii chupa au ya maji ni urfu, inajulikana kwamba hii ni 500, inajulikana. Lakini sasa mnunuaji huyu mfano akienda akauziwa na huyu muuzaji, tuseme kitu kingine cha thamani, sio maji, simu mfano, simu thamani yake milioni 1, milioni 1 thamani yake inajulikana kwa sifa alizokuwa nazo, thamani yake ni milioni 1. Muuzaji kafikwa na shida, akasema hii nauza mie 800,000, 700,000 kwa shida. Simu nauza hii 700,000, simu iko safi, thamani yake milioni 1. Kuna musawa kupatana baina ya muuzaji na mnunuaji. Inaweza ikatokea tatfif pale ambapo mnunuaji, wanasema kwa Kiswahili, atamlalia muuzaji, akamuona ana shida, akasema huyu ninavyomwangalia huyu kwa shida yake mpaka 300,000 ataniuzia hii. Kwa hiyo akaanza pale, akashuka, mie bwana hii kwanza imechunika kwa huku, kwanza ina halafu network haikamati, halafu anamtafutia uyub ili amshushe, hali ya kuwa inajulikana kwamba hichi wasifu wake ni hiyo. Huyu mnunuaji huyu kwa maukifi ile atakuwa ni mutaffif, kwa sababu yule, kwa sababu ya shida yake atasukumika kununua hali ya kuwa kuuza hali ya kuwa anauza shingo upande. Sawa, chukua, nipe hivyo hivyo, utafanya nini? Kwa hiyo katoka kuanzia juu kashuka sana kile kima ambacho kushuka kule ndani yake kuna istighlal, kutumia fursa, kutumia ile shida aliyokuwa nayo, ndio hapa hapa nipatize. Nadhani imefahamika. Lakini mwenyewe akamwambia unauza 800,000, mimi bwana nina 700,000. Nasemaje? 700,000 ni pesa hizo. Hapo hakuna atatfif, kwa sababu kuna taradhi baina yao na ile bei iliyokuwa inajulikana kwenye urf haipo mbali na mwenyewe karidhia hilo jambo, hakuridhia shingo upande. Kwa hiyo kama karidhia, tatfifu hapo haipo, wala hakuna kulazimishana akamlazimisha. Kwa hiyo huyu itakuwa sio mutaffif, kuna taradhi kwenye biashara hiyo. Lakini ikiwa kuna akalazimisha au mfano dalali, tulitoa mfano dalali jana, anajua kitu bei fulani, lakini akaenda akaongeza zaidi ya hapo, au kauza kitu kwa bei fulani, yule aliyempa kazi ya kuuza akampelekea vingine, akamwambia bwana, mimi nimeuza kwa 40 tu, kumbe kauza 60. Ikawa huku 20 kachukua, alafu kwenye 40 hiyo hiyo ana pasenti yake atakayochukua. Huyu atakuwa ni mutaffif. Au hata wale wanaosimama kwenye minada, baadhi ya minada wanakuwepo watu inanadiwa pale 30, mwingine anasema 35, 38, 40. Wapo watu maalum wao kazi yao ni kupandisha, kuzidisha. Wanaangalia mazingira, si mnunuzi, yeye sio mnunuzi, bali yeye kazi yake ni kupandisha. Kwa hiyo pengine ananadiwa samaki akithaminiwa kwa thamani inayojulikana urf, huyu kauzwa ghali, kauzwa ghali, basi 50,000. Lakini yule aliyesimama katika mnada yule akamfikisha mpaka akafika 80, na yeye si mnunuzi, huyu mutaffif, yeye anachukua haki iliyokuwa sio yake. Kwa hiyo hii tatfif ndani yake kuna vitu vingi ambavyo huenda tusivione kwa macho au tusitanabahi kwa vitu hivyo. Ndani yake kuna ghushi.
Kughushi, kufoji. Ndani yake kuna khiana, ndani yake kuna uongo, ndani yake kuna ikhtilas, ndani yake kuna mambo mengi kwenye hii at-tatfif. Wewe wote hawa wamepewa onyo kali, wailun lilmutaffifin, ole wao wale wenye sifa ya kuchukua haki zilizokuwa sio zao au kupunguza katika haki za wenzao. Kisha ukatolewa mfano mmoja katika aya mbili zilizofuata, alladhina idha iktalu ala nnasi yastawfun wa idha kaluhum au wazanuhum yukhsirun. Kwanza almutaffifun wametajwa, wailun lilmutaffifin, kisha ukatolewa mfano mmoja wa hao mutaffifin, alladhina idha iktalu ala nnasi yastawfun, ni wale ambao wanapopima ujazo kutoka kwa watu, yastawfun, wanataka wapewe kamili na ziada. Na kail na mizan ni vitu viwili tofauti. Kail ni ujazo na mizan ni uzito. Kail ni kama pishi mfano, lita sijui na kitu gani, vitu vya ujazo. Alwazn ni vitu vya uzito, kupima kilo, gram na vingine, tani na vingine. Idha iktalu ala nnasi yastawfun. Na jana tukaitaja faida hapa kwamba neno iktala linaendana au linafungamana na herufi harfu aljarri ya lahu, kala lahu au wazana lahu, amepima, amempimia yeye, kama itakuwa yeye anauza anamuuzia mwingine. Na yule anayenunua tunasema kala minhu, amepima kutoka kwake. Sasa hapa imesemwa idha iktalu ala nnasi, hii ni hali special kwamba hawa wenye sifa ya tatfif wanapowasimamia watu kidete, sio kupima, kwa sababu sote tukienda dukani tunataka tupime, tupimiwe. Nasema nipe kilo 5, unapimiwa kutoka dukani. Hii ni kala minhu. Lakini hawa wenye sifa ya tatfif kala alaihi, yani husimama akamlazimisha yule mtu kwa ubishi, ongeza, haijatimia, au akafanya hila yoyote ya kupata zaidi ya ile haki anayostahiki. Idha ktalu ala nnasi, wanapopima wakapowasimamia watu kwa ajili ya kupimiwa wao, yastawfun, wanataka ikamilike net na ziada. Alistifa maana yake ni kukamilisha kamili, hakuna kasoro ya aina yoyote. Wa idha kaluhum au wazanuhum yukhsirun, upande wa pili, na wanapopima wao kuwapimia watu, na wanapowapimia watu, wanapowajazia watu na kuwapimia, yukhsirun, hupunguza, huwatia hasara wale watu kwa kupunguza punguza, hapimi kamili, yukhsirun. Tukasema kwamba hiyo hum hapo wafasiri wametafsiri tafsiri mbili, kwamba unaweza ukasema hum inarudi kwa watu annas, idha ktalu ala nnasi wa idha kaluhum au wazanuhum, yani wakiwapimia watu, wakiwajazia watu na wakiwapimia watu, hum inarudi kwa nnas, yukhsirun. Na hapo walisema kwamba hum ni dhamir litakidi, inawarudi kwa hawa hawa mutaffifun. Wa idha kalu hum au wazanu hum, na pale wanapojaza wao na wakapima wao kuwapimia wengine, yukhsirun, wanapunguza. Wao wana mizani mbili, akinunua ana mizani yake ambayo anataka ajaziwe, na anapouza ana mizani yake anapunguza. Wa idha ktalu ala nnasi yastawfun wa idha kaluhum au wazanuhum yukhsirun. Tukasema huu ni mfano mmoja ambao ndani yake kuna sifa zinatoka humo ndani. Wakifanya hivyo, maanake huyu mtu atakuwa anasifika na khiana, hana uadilifu. Akifanya hivyo, maanake huyu mtu anasifika na sifa ya uongo. Akifanya hivyo, anasifika na sifa ya gharar. Gharar ni kufanya ghish, kughish yani.
Kwa hiyo maanake pia ana sifa ya anania. Anania ni ubinafsi, kwamba chake yeye kikamilike lakini cha wenzake kipungue. Na tukataja mifano mingi jana, mingi ambayo katika jamii yetu inatokea. Tukasema kwamba aya hizi haziwahusu tu wafanya biashara, labda wa madukani wanaopima vitambaa, sio wanaopima michele, wanaopima nini. Miamala yote tunayoifanya sisi huenda ndani yake tukawa tunafanya hichi kitu ima kwa kuhisi, kwa kukusudia, au bila kuhisi, au ikawa tunafanyiwa sisi kwa kuhisi, tunajua kwamba huyu hapa kanidhulumu, au bila kuhisi. Inatokezea utapeli ule, unauziwa simu kumbe si simu. Hiyo ni tatfif. Unaambiwa bwana, nakukodisha nyumba ina vyumba vitatu, kodi yake 300,000 kwa mwezi, nyumba sijui safe container sijui hivi sijui hivi. Alafu siku ile anakuja kuhamia, anaambia lakini chumba hichi kina vitu vya watu, hichi itakuwa hakitumii, kwa hiyo utatumia vyumba viwili. Hii ni gharar, nayo pia itakuwa ni tatfif, kwa sababu tumekubaliana vyumba vitatu na nishakulipa. Sasa hivi unaniambia kwamba chumba hichi na vitu vyetu tumeviweka, usikifungue, tutatumia vyumba viwili. Tatfif. Tatfif hii sio kama kuna mizani imepimwa nyumba ina vyumba vingapi na hakuna, lakini ndani yake kuna haki ya mtu imechukuliwa na kuna yani imepunguzwa na haki, na mwingine kachukua haki zaidi ya haki yake. Kama umenikodisha vyumba viwili, basi kodi ya chumba kimoja itabidi ipungue, lakini haikupungua. Kwa hiyo hii atatfifi hii katika jamii ambayo tunaishi ipo mifano mingi sana ambayo huenda tunaingia ndani ya mifano hiyo tunaifanya bila kujua, au wakati mwingine tunahisi ni ada, ni jambo la kawaida ambalo tunaingia katika makosa katika kulifanya jambo hilo. Tunadhulumu bila kujua, au tunaona ni jambo la kawaida, au mtu anadhulumu kwa kujua kabisa kwamba hii ni dhulma, ni mali ya fulani, lakini nitaichukua kidogo tu, hakina neno. Mwingine kuna watu wanasifika na wara. Wara ni nini? Kuchukua hadhari sana na mali za watu. Alwara, alwara mwisho kuna ain. Ni mtu ambaye ana hadhari sana ya kutumia mali iliyokuwa sio yake. Katika jamii sasa hivi tunaishi sisi, akiwepo mtu wa namna hii ataambiwa ana maradhi ya wasiwasi. Ambaye wasiwasi basi mpaka hichi kidogo basi. Ndiyo kidogo, lakini sio haki yake. Ndio maana ikatumika neno at-tatfif, wailun lilmutaffifin. Taffun ni kitu kiduchu ambacho kitu hicho lau kama utakichukua kwa kawaida tu wewe mwenyewe utakiona hakina thamani, lakini juu ya hivyo Allah subhanahu wa ta'ala katoa waid, wailun, ole wao, adhabu kali wenye sifa ya kufanya hivyo. Hata kama kazini watu wanafanya, anaambiwa bwana, wewe kazi yako masaa 8, lakini masaa anayofanyia kazi 3, 5 katoka nje kaenda kunywa sijui kaenda kwa wapi, kaenda kufanya mizunguko gani, karudi kachezea simu, kafanya hivi. Kwenye masaa 8 kayatumikia masaa 3. At-tatfif, mutaffif na yeye mekubaliana kazi masaa 8, masaa 8 kwa mujibu wa makubaliano yetu. Ukifanya 3 ukayaacha 5, ukifanya 6 ukayaacha 2, hiyo mtu anaingia katika at-tatfif ikiwa ni mwajiriwa. Na mwajiri naye pia anaweza kaingia katika tatfif atakapomlazimisha yule mwajiriwa wake lazima azidishe bila makubaliano yaliyopita. Kama bwana, mimi nakufanyisha kazi na kulipa kibarua kwa masaa au kwa siku, fundi mjenzi, mimi nataka mpaka saa 12 uwepo hapa. Alada au urfi nasema bwana, mafundi wengi ifika alasiri saa 10, 10:30, 11 akashaondoka. Lakini anasimama kidete mwajiri wa yule fundi kwamba hapa kama haijafika saa 12 huondoki. Atakuwa ni mutaffif huyu mwajiri. Kwa hiyo hizi tatfifu hizi ni majali nyingi katika jamii yanaweza tukawa tunazifanya bila kujua au kwa kujua. Kwa hiyo kuna adhabu kali kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa hii tatfif iliyotolewa waid ni mambo ambayo yanafungamana na wanadamu sisi wenyewe kwa wenyewe. Huyu kachukua haki ya huyu, yule kachukua haki ya huyu, yule wenyewe kwa wenyewe. Mtu ajiulize, ikiwa onyo hili kali limetolewa kwa sababu ya kuchukua haki ya kiumbe mwenzako, tena haki yenyewe huenda ikata kujulikana isijulikane, au thamani ndogo sana na adhabu yake kali. Vipi mja akichukua haki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambaye mwenyewe kamwambia katuumba uende ukaniabudu, ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Usali sala tano, yeye anasali mbili, tatu zinampita, anasali nne, moja kaiwacha, anasali magharibi, isha anakuja kusaliwa saa 6 na mingine. Hizi ni haki za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akakwambia bwana usinishirikishe, ukamshirikisha, ni haki yake asishirikishwe. Sasa ushaiba haki yake. Ikiwa haki hii ya mwanadamu tu hii nduchu tafun nduchu, adhabu kama hii, vipi kwenye haki za Allah Subhanahu wa Ta'ala? Ili swala ajiulize kila mmoja, alafu mwenyewe atajijibu jawabu lake. Kwa hiyo jana tukasimamia hapo katika aya ya 3, alladhina yaktalu ala nnasi yastawfun wa idha kaluhum au wazanuhum yukhsirun. Kisha aya ya 4 Allah Subhanahu wa Ta'ala akaja na swala, ala yadhunnu ulaika annahum mab'uthun, ala yadhunnu ulaika annahum mab'uthun. Tafsiri ya neno kwa neno ya aya hiyo, hivi hawadhani hao ya kwamba wao watafufuliwa? Ala yadhunnu ulaika, hivi hawadhani hao, annahum, ya kwamba wao, mab'uthun, ni wenye kufufuliwa. Aya imekuja kwa mfumo wa suala, lakini kama kawaida wafasiri wanasema suala hili sio suala ambalo linataka majawabu kutoka kwetu kwamba hawadhani hivyo au wanadhania, bali suala limekuja kwa malengo mawili. La kwanza at-taajjub, na la pili al-inkar. At-taajjub kustaajabu, inkar kukemea. Kwa hiyo swala limekuja kwa malengo mawili haya. Ala yadhunnu ulaika annahum mab'uthun. Kadhia ya kwanza kwamba hilo swala sio swala linalotaka jawabu, bali ni swala ambalo limekuja kwa lengo la kukemea na kustaajabu. Sasa ukiangalia sigha au mtiririko wa mpangilio wa hiyo aya, maneno ala yadhunnu, ala hii litaajub, ni swala la taajub, kustaajabu, hivi hawadhani. Na yadhunnu, neno dhann, kama tunakumbuka tafsiri zilizopita, ina tafsiri mbili. Moja dhann ya uhakika, tafsiri ya hakika, yani uhakika wa maana, wa kimaana ya dhanna, kwamba ni kitu ambacho mtu anadhania, hana uhakika nacho, kimemjia tu katika akili, anadhania. Na dhann kwa maana ya yaqin, kinyume chake. Dhanna hii ina tafsiri mbili. Dhanna ikabaki ni dhanna kama kawaida, maana yake ukisema nadhania, maana yake huna uhakika, lakini una matarajio kwamba jambo hilo ulilodhania lipo. Kiulizwa fulani yuko wapi, nadhani yuko nje. Kwa hiyo kuwepo fulani nje ni jambo ambalo lipo, tatokea, lakini tu uhakika wewe huna, lakini fikra ya kuwa huyu mtu yupo unayo. Dhann. Na huenda ikawa dhann kwa maana ya yaqini kabisa, yaqini kabisa kwamba kwa kujua hasa, sio kwa maana yenyewe ya dhann. Sasa wafasiri wanasema hapa, ikiwa hii aya mukhatab ni sisi Waislamu, sisi Waislamu ambao tunaamini kuna kufufuliwa na kulipwa, basi itakuwa dhann hapa kwa maana ya yaqin, kwa sababu sisi tunaamini, na itakuwa suala hapa kwa maana ya at-taajjub. Narejea tena, Yadhunnu ikiwa ina maana ya yaqin, kwamba wanajua yakini kwamba hili jambo lipo, basi itakuwa ikiwa khitab ni kwetu sisi Waislamu waumini, basi yadhunnu itakuwa kwa maana ya yaqini, wana yakini kwamba watafufuliwa. Ikiwa yadhunnu kwa maana ya yakini, basi suala lile litakuwa kwa lengo la at-taajjub, kustaajabu, kwamba unayakini kwamba hili jambo lipo, lakini unafanya kinyume na unavyoamini, ni jambo la kustaajabisha. Ikiwa khitab wanahutubiwa wale ambao sio waumini, si Waislamu, basi yadhunnu itakuwa kwa maana yake ya uhalisia, kwamba huyo mtu imempitikia katika akili yake kuwepo kwa jambo la kufufuliwa, hali ya kuwa hana uhakika nalo, lakini fikra ya kufufuliwa ipo, anayo, imempitikia. Nadhani nafahamika. Ikiwa khitab kwa waliokuwa sio waumini, basi neno ya dhunnu itakuwa kwa maana yake halisi ya kilugha kwamba fikra anayo, lakini uhakika wa lile jambo kuwepo au kutokuwepo ndio hajaukata kama uhakika lipo halipo. Ikiwa ina maana hiyo, basi suala kwa maana ya inkar. Nadhani imefahamika. Kwa hiyo yadhunnu imekuja kwa mudhari, hawadhani, kitu ambacho kinatokezea mara kwa mara, kinampitikia katika akili. Lakini hapa kimpangilio wa lugha pia ilikuwa ije dhamir. Kivipi ije ala yadhunnun? Kwa sababu huku imekuja idha kaluhum au wazanuhum, wao wakijaza wao, wakipima wao. Kwa hiyo kimpangilio wa kilugha ilikuwa we ala yadhunnun, wao hawadhani wao, annahum mab'uthun, lakini imeondoshwa dhamir, badala yake ikaitwa ismu al-ishara ulaika. Ulaika ni jina linalotumika kuashiria kilichokuwa mbali. Ulaika wasema wale mbali, au kule, ulaika wale kule mbali. Kwa hiyo ulaika inatumika kuashiria kilichokuwa mbali. Nini faida ya kutumika ulaika badala ya kutumika hum, au badala ya kutumika dhamir wao jamaa yadhunnun, ala yadhunnun, badala yake ikawa ala yadhunnu ulaika. Wanasema wafasiri hii ni sawa sawa na kwamba Allah subhanahu wa ta'ala, watu hao wenye sifa ya tatfif, almutaffifun, ni watu ambao wanastahiki kuwekwa mbali na jamii, wawe mbali na jamii ambayo itakuwa inaenea ndani yake uadilifu. Kama mtakumbuka jana tulisema kwamba wailun lilmutaffifin, ndani yake wafasiri wamesema kuna sifa lau kwamba au misingi lau kwamba jamii ya Kiislamu ingesimama katika kujenga jamii katika misingi hiyo, basi matatizo yote ya kijamii yangeliondoka. Nayo ni uadilifu, al-amana, al-adlu wal-amana. Ikiwa na uadilifu na akiwa na amana, basi dhulma itaondoka, magomvi yataondoka, khiana zitaondoka, ahadi zitatimizwa. Bila shaka itakuwa ni jamii iliyokuwa haina matatizo yoyote. Hata njaa itakuwa haipo, kwa sababu hamna kudhulumiana. Sasa hawa watu wenye sifa hii ni watu ambao wanaleta majanga katika jamii. Kwa maana hiyo watu hawa wanastahiki kuwa mbali na jamii, na ndio maana ikatumika neno ulaika, kana kwamba watu hawa wako mbali na jamii yetu sisi ya Uislamu. Wao ni watu wenye sifa pekee, sio sifa ya watu waumini. Kwa hiyo ni watu ambao wamewekwa mbali, ulaika, wale hivi hawadhani wao hao huko walipo, ulaika.
annahum mab'uthun. Kwa hiyo faida ya kutumika ulaika badala ya wao ile yadhunnun ni hiyo kwamba hawa watu ni watu ambao wenye madhara katika jamii, kwa hiyo wanachostahiki wao kuwa mbali na jamii. Umar radhiallahu anhu inasemekana kwamba alikuwa akipita katika masoko na akimwona mtu anayefanya ghish humwambia maneno au kumwambia tafuta sehemu nyingine mbali na sisi kutuepushia majanga. Kwa sababu gani usema hivyo? Kwa sababu anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam katoa au kasema maneno hadith. Inasemekana baada ya kuteremshwa hii sura akaisoma kwa watu, baada ya hapo akasoma hadith. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, khamsun bi khamsin, matano kwa matano. Ma naqadha qaumun al-ahd illa sallata alaihim aduwahum, hawatovunja watu ahadi isipokuwa Allah atawasalitisha kwa adui yao. Kwa hiyo kuvunja ahadi kunafanya adui apate nafasi ya kuwasaliti wale watu. La kwanza hilo. Wama hakamu bighairi ma anzala Allah illa fasha fihim alfaqr, na wala hawatohukumiana kwa kile ambacho kitakuwa sicho alichokiteremsha Allah subhanahu wa ta'ala, isipokuwa utaenea baina yao ufakiri. Maana watu wakihukumiana kinyume na kile ambacho ameamrisha Allah subhanahu wa ta'ala kuhukumiana, basi utaenea ufakiri. Wala dhaharat fihim alfahisha illa fasha fihim almaut, na wala hautodhihiri kwao wao uchafu ukaenea, isipokuwa na mauti yatadhihiri na kuenea. La tatu. La nne, wala taffafu almikyala, wala hawatopunguza ujazo kwa kudhulumu, almutaffifun, illa muni'u nabata wa ukhidhu bisinin, isipokuwa watu hawa watazuiliwa nabat, kumea kwa vyakula, na watakumbwa na njaa. Njaa. Wala mana'u zakata illa hubisa anhum alqatr, na wala hawatozuia zaka isipokuwa watazuiliwa kunyesha kwa mvua. Kwa hiyo yote waliofanywa wale matano ambayo ni mabaya, kuvunja ahadi, kuzuia zaka, kufanya kudhihirisha fahisha, kupunguza vipimo, yote hayo ni mambo ambayo yana malipo yake ya hapo kwa hapo. Malipo yake yatakapofanywa haya mambo, basi malipo yake yatakuja kwa wakati ule ule faurian. Kwa hiyo kama watakuwepo watu wenye sifa kama hizo za tatfif, wenye sifa za kuvunja ahadi, wenye sifa za kushajiisha maovu yaenee au kuyafanya, basi wanashajihisha hayo mambo yawepo katika jamii, kutokezea hayo masaib kama hayo, njaa, ufakiri, maradhi, mauti, mvua hamna na mengine. Kwa maana hiyo, kwa sababu ya sifa yao ile ya tatfif, ni watu ambao wanastahiki kuwekwa mbali kwa ajili ya maslahi ya jamii, na ndio maana likatumika neno ulaika, ala yadhunnu ulaika, kwa sababu kama tulivyosema kimpangilio wa lugha ilikuwa ije ala yadhunnun, hivi hawadhanii, lakini wakaashiriwa ismu al-ishara lilbaid ulaika, kwa dalili ya kuonyesha kwamba hawa wako mbali na sisi. Wapo katika wafasiri waliosema kwamba umbali huu ni umbali hisian, wengine wamesema ni umbali maanawiyan. Hisian ni umbali kwamba wametengwa, watengwe, kama alivyosema Umar kumwambia wale watu kwamba ukifanya ghish tafuta sehemu nyingine sio kuwa hapa ukafanya. Kwa umbali wao huu utakuwa ni umbali hisian. Kwa maana hiyo kila mwenye sifa hiyo Basi anastahiki kuwekwa mbali na jamii. Wengine wakasema la, umbali huu ni umbali maanawiyan. Kivipi? Wanasema kwa sababu kutenda kwao haya mambo wako mbali na mafunzo ya dini. Kuna amri zimekuja, makatazo yamekuja, wao wako mbali na hivi vitu. Umbali wao ni umbali maanawi, wa kimaana, sio wa kihisia kwamba wako mbali nje ya mji au wapi, bali umbali wao kwamba huku wamekatazwa wasidhulumu, wasifanye hivi, wasile riba, wasichukue haki zilizokuwa sio zao. Haya ni maelezo na mafunzo yamekuja katika dini, lakini wao wanatekeleza kinyume na mafunzo yale kwa kuwekwa kwao mbali na mafunzo hayo. Kwa hiyo umbali wao ni umbali wa kimaana, sio umbali wa kihisia. Kwa hiyo ulaika, maana ya mbali, wapo walisema umbali wao kwamba hawa watu wanastahiki wawekwe mbali, na wapo walisema kwamba hawa umbali wao ni umbali wa kimaana, kwamba hawayajui wanayoyatenda au wanayajua lakini wako mbali na mafunzo, wamekaa mbali na mafunzo ya dini ambayo inawakataza na kuwaamrisha mambo ya kufanya wema na inawakataza mambo ya kufanya mabaya. Kwa hiyo wakastahiki kuambiwa ulaika, ima kwa umbali wao hisian au kwa umbali wao maanawiyan. Ala yadhunnu ulaika annahum mab'uthun, hivi hawadhani hao kama ikiwa sio Waislamu, haiwapitikii katika akili yao ya kwamba watafufuliwa kama sio Waislamu. Kama ni Waislamu, hivi si wameamini hawa kwamba wao watafufuliwa? Tafsiri mbili tofauti. Ikiwa khitabu kama si Waislamu, basi haiwapitikii hao waliokuweko huko ya kwamba watafufuliwa, sio Waislamu. Kama ni Waislamu, basi hawa si waliamini kwa yakini kwamba watafufuliwa. Taajub. Almabuth au mabuthun ni nadharia ya al-ba'th, kufufuliwa. Na kwenye kufufuliwa, kwa nini Allah subhanahu wa ta'ala aseme ala yadhunnu ulaika annahum mab'uthun, asiseme sifa nyingine kwamba hawaamini kwamba watalipwa moja kwa moja? Ala yadhunnu ulaika annahum mujazun, mfano kwamba watalipwa, lakini imetajwa ba'th, kufufuliwa. Anasema wafasiri hapa kuna vitu viwili ambavyo vinafungamana, vinafatana. Kwanza hiyo ba'th yenyewe, kufufuliwa. Ukisema kufufuliwa, maana yake kuna mwanzo na kuna mwisho. Ile tuliosoma katika Suratul Buruj, innahu huwa yubdiu wa yuid, kwamba huyu kaanza maisha yake ya dunia, ambayo maisha haya ya dunia kafanya yote aliyofanya, tatfif, dhulma, ghish na vingine, lakini ulifika mwisho wake, au kama hakufa yupo bado, utafika mwisho wake, atakufa. Akifa asije akadhania kwamba hapa ndio mwisho wa kituo chake au mwisho wa safari yake, bali kuna safari mpya itaanza, nayo itaanza kwa kufufuliwa, alba'th. Ukisema atafufuliwa, atafufuliwa maana yake automatic kwamba ulimwengu huu aliokuwa akiishi, namna ya maisha aliyokuwa akiishi hapa, tofauti na ulimwengu ambao atauishi baada ya kufufuliwa na namna ya maisha atakayoishi baada ya kufufuliwa. Kwa hiyo kwanza kaanziwa na kufufuliwa, ili iwe ni ishara na kumshtua huyo anayefanya haya kwamba haya mambo hayaishii hapa tu, kwamba ushadhulumu kasahau ule mdhulumu, au hajasamehe au kasamehe. Usidhanie hivyo. Utadhulumu, utakwenda nayo, itakwisha. Ulichokidhulumu kitakwisha na wewe mwenyewe utakwisha, lakini kuna wakati tutakuanzisha tena maisha mapya yatakayoanza kwa ba'th, kufufuliwa. Lakini sio tu kufufuliwa ikawa ndio mwisho. Kuna aljaza, kuna kulipwa.
Kwa sababu ukisema ba'th inafungamana na kulipwa. Kwa hiyo mab'uth au mab'uthun, kutajwa mab'uthun duna kulipwa, kwa maana ya kwamba mwanadamu huyu anafungamanishwa na yote mawili, kwamba maisha ya dunia yatakwisha, kisha ataanzishwa maisha mengine mapya kwa kuanza ba'th, na hayo maisha mapya atakayoanza huyu atalipwa, kuna jazaa. Nadhani imefahamika mpaka hapo. Jazaa ataipata. Kwa hiyo kuna kufufuliwa. Kufufuliwa maana yake unaanza maisha mapya, na ukishakufufuliwa kuna malipo utakayolipwa. Ikiwa sasa fikra hiyo iko wazi kwa wale wanaoamini, sisi Waislamu, kwamba tunaamini tutafufuliwa na tutalipwa. Je, huyu mwenye sifa hiyo atatfif ya kupunguza na kuchukua haki za kukosea, atakuwa tayari na yeye kwenye malipo yake afanyiwe kama vile alivyowafanyia walimwengu wenzake? Akaambiwa, bwana, thawabu zako hizi kidogo tusikupe zote, hizi nyingi kwako wewe. Au akaambiwa, bwana, hii midhambi takuongeza kama ile nyongezo uliodai sokoni ile, tukuongeze na wewe atakuwa tayari kufanyiwa hivyo? Simefahamika concept ya kutajwa mabuuthin kwa ajili ya kukumbushwa hawa watu, sisi wanadamu, kwamba huku kufufuliwa, utafufuliwa, utaanzishwa maisha mapya, kisha kuna kulipwa. Hapa kwenye kulipwa, kama vile ulivyokuwa ukifanya huku unalipa na kulipwa kwenye biashara, je, na wewe utakuwa tayari siku hiyo malipo yako tuwe tunatasarraf, tunachukua kidogo, tunazidisha kidogo, tunapunguza kidogo? Bila shaka hayuko tayari. Sasa kama hayuko tayari kufanya hivyo, iweje anawafanyia viumbe wenzake? Ataajub, ajabu. Ikiwa alikuwa sio mu'min, naye pia kwake yeye itakuwa ni indhar kwamba haya maisha utakayoishi utayamaliza, utaanzishwa maisha mapya, utafufuliwa, kisha utalipwa. Kwa maana hiyo aljazau min jinsi al-amal, ile istifham kule itakuwa istifham inkari ya kukataza kwamba usidhulumu hapa, usije ukajuta baadaye. Kwa itakuwa ile istifhamu, ile swala la kuulizwa inkari la kukataza, wacha, si jambo zuri kwa dhulumu huku, kwa sababu huko nako kuna malipo na wewe utakuja kupewa malipo yako, na huko kila mmoja atapewa haki yake, hakuna kitu ambacho kitapungua hata kidogo. Wanadha'u almawazina alqista liyawmi alqiyama, na tunaweka mizani iliyokuwa ya uadilifu siku ya Kiyama. Sio mizani ile tunajua sisi, kwa maana kwamba tutalipa siku ya Kiyama bila kuzidisha, bila kupunguza, kwa uadilifu kabisa, hubambikiziwi kesi. Ulichokifanya ndicho ambacho utaonyeshwa na utapewa malipo yake. Fala tudlamu nafsun shay'a, haitodhulumiwa nafsi kitu chochote. Sasa wale waliodhulumu hapa wakae wakijua kwamba huko watarejesha dhulma za watu. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi moja anasema, aliwauliza sahaba zake, atadruna manil muflis, je, mnamjua nani aliyefilisika? Masahaba wakajibu, almuflisu fina man la dirhama lahu wala mata, aliyefilisika tunamjua sisi ni yule kwa hana pesa wala hana starehe yoyote, huyo ndo muflis. Akasema almuflisu man yati yawm alqiyamati bisalatihi wa zakatihi wa hajjihi wa saumihi, atakayekuja siku ya Kiyama na sala zake na zaka zake na hija yake na saumu yake. Wa yati waqad shatama hadha wa akala mala hadha wa safaka dama hadha, na anakuja hali ya kuwa amemtukana yule, amemwaga damu ya huyu, amekula mali ya yule. Fayukhadhu min hasanatihi ila hasanatihim, itachukuliwa kutoka kwenye mema yake kujaziwa kwenye mema ya wale wengine aliowafanyia, aliowadhulumu, aliowatukana, aliowaibia, aliofanya nini.
Yatakapomaliza, tukhadhu min sayiatihim ila sayiatihi thumma yuqdhafu fi nnar, yakimaliza mema yake yanachukuliwa maovu ya wale kujaziwa katika maovu yake yeye, kisha anarembewa katika moto. Kwa hiyo kila haki itarudi kwa mwenyewe, sawaan kwamba yule mtu ilikuwa anajua kwamba mimi fulani kandhulumu, atarejeshewa haki yake, au kama hajui kwamba fulani kufanya vile muamala ule kandhulumu, naye atarejeshewa haki yake, haipotei. Kwa hiyo bora mtu alipe hapa kabla ya kulipa huko, kwa sababu thamani ya huko ni ghali, thamani ya hapa rahisi, ya akhira ni mbali, kwa sababu kule hamna tena majali ya kufanya amali. Kasema basi subiri nikafanye kazi nipate nimlipe, hamna. Malipo yatakuwa kwa wema na kwa ubaya. Wema huyu utachukuliwa pelekwa huku, wema. Kiufupi hakuna kudhulumu. Sasa ikiwa mtu anayo fikra hiyo, concept hiyo kwamba kuna albath ambayo inafungamana na jaza, malipo, vipi basi awe anafanya mambo hayo ya tatfif, ya kuchukua vilivyokuwa sio vyake, kuchukua haki za wenzake? Ni jambo la ajabu ikiwa anaamini, na ni jambo baya ikiwa haamini, aliwache inkar. Ikiwa anaamini, ajabu kwamba anaamini alafu anafanya kinyume. Ikiwa haamini ni inkar kwamba wacha usifanye hivyo, rudi katika kutekeleza haki za watu. Kwa hivyo ala yadhunnu ulaika annahum mab'uthun, hivi hadhani, haimpitikii, haiwapitikii wale waliokuwa kwa mbali na mafunzo ya dini kwamba watafufuliwa? Na ikiwa anaamini kabisa kwa yakini, hivi si ana yakini huyu mtu au hao si wanajua fika kwamba watafufuliwa? Tayib, ala yadhunnu ulaika annahum mab'uthun liyawmin adhim. Liyawmin adhim, hiyo lam wataalamu wa lugha wanasema ni lamu tawqit, ni lamu au lam ya kuonyesha wakati maalum. Kwa sababu gani? Kwa sababu wanasema hawa waliokuwa hawaamini kufufuliwa wanaweza wakasimamisha hoja kwamba watu wamekufa miaka na miaka, maelfu iliyopita huko, mbona hatujaona kufufuliwa? Hawa waliokuwa hawaamini kufufuliwa kwamba kutakuja wakati utafufuliwa, wanaweza wakasimamisha hoja wakasema kuna watu wamekufa mamilioni ya miaka iliyopita huko, lakini mpaka leo tunaishi hatujasikia kwamba sehemu fulani watu wamefufuliwa huko, wanahesabiwa. Sasa ili kuwakata na itikadi yao hiyo, wameambiwa kwamba mabuthun liyaumin adhim, kwa ajili ya siku maalum. Lam litawqit, kwa wakati wa siku maalum, kama tulivyoambiwa aqimi salata liduluki shamsi ila ghasaqi llail. Sio lam ta'lil, lam kwamba simamisha sala kwa ajili ya jua. Aqimi salata liduluki shams, kwa wakati unaoendana na jua, kwa mujibu wa wakati wa jua. Kwa hiyo lam hii liyaumin adhim ni lam at-tawqit, kwamba mabuuthin watafufuliwa, lakini siku hiyo ya kufufuliwa, wakati huu wa kufufuliwa ni wakati maalum, ukifika watu wote watafufuliwa. Liyaumin adhim. Kisha yaum inajulikana kwamba yaum qiyama, lakini imesifiwa kwamba ni adhim. Adhim ni tukufu, adhim kubwa, adhim iliyokuwa na makubwa ndani yake. Wakasema wafasiri, hii adhim hii inaweza ni sifa ambayo inaashiria kwenye mapote matatu. Adhim kwanza lisababi wuquihi, ni utukufu wake na ukubwa wake ni kwa sababu ya ile siku kutokea. Sababu yake ni ipi? Kwamba kila nafsi ipewe malipo yake. Kwa hiyo sababu hiyo Ni sababu tosha kuwa hili jambo ni jambo kubwa. Wengine wakasema pia sifa ya pili, al-azim liwaktihi, kwa wakati wake, kwa sababu kwa mujibu wa Qur'ani kwamba siku hiyo muda wake wa kusimama miqdaruhu 50,000 sana, ni miaka 50,000. Sisi hivi tuko mwaka 2022, sijui miaka mingapi mbele ukifike miaka 50,000. 50,000 sana mimma ta'uddun, kwa hii miaka ambayo tunaihesabu sisi. Sasa hiyo ni siku moja, yaumin adhim, kwa wakati wake ni miaka 50,000 kwa miaka tunayohesabu sisi, 50,000. Hiyo ni siku moja. Adhim liwaktihi, kwa wakati wake. Ndani yake muda huo yatatokezea mengi, kila mmoja atarejeshwa haki yake na kila mmoja atapewa malipo yake. 50,000 sana. Wakasema pia adhim linauihi au kaifiyatihi, namna yake, kwamba siku hiyo watu wote watakuwa qiyam, wamesimama. Hamna atakayesema bwana mimi niko foleni nasubiri ikifika zamu yangu mtaniambia. Hamna. Kwamba mimi nakaa hapa kwenye benchi nasubiri au acha nijinyoshe kidogo miaka yote hiyo. Wote kwa sababu ya ule utukufu wake, kullu nas qiyam, watakuwa wamesimama. Wa anatil wujuhu lilhayy alqayyum, na nyuso zote zitakuwa zimepwaya. Waqad khaba man hamala dhulma, na atakuwa amepata hasara yule aliyobeba dhulma, aliyodhulumu. Kwa hiyo yaumun adhim, wafasiri anasema yu adhamatuhu fi thalathati ashya, katika vitu vitatu. Sababu yake, sababu ya kuwepo hiyo siku ni ile kuwarejeshea watu malipo yao siku ya kulipwa, kama vile tunavyo sisi tunavyofanya kazi, alafu ile siku tunaambiwa kuna mshahara, inakuwa ni siku muhimu. Kaamba bwana leo kuna kupokea mshahara leo, mambo ya benki itasoma au utakuja kutia saini kitita, utapokea ile sababu. Kwa hiyo siku ile inakuwa ni siku adhim. Kwa hiyo ile siku ni siku ya kupewa watu malipo yao, adhamatuhu fi sababi. Akasema adhamatuhu kadhalika inakuwa katika wakati wake, kubwa wake, ule wakati wake, miqdaru 50,000 sana, kiwango chake ni miaka 50,000. Hii miaka tunaihesabu, ambayo sasa hivi mtu akiishi miaka 100, 120 akubebwa anawekwa juani, hajiwezi kwa lolote. Sasa miaka 50,000 unasimama hapo. Alafu adhim bikaifiyatihi, kwa namna yake, ambayo watu wote watakuwa wamesimama tu, hamna kukaa huko, na kila mmoja itakuwa kuna araqun na gharaq, kutakuwa kuna jasho na kuzama. Pigwa jua linashushwa ile masafa ya mail moja hapo, kila mmoja kwa mujibu wa amali zake. Hamna, huwezi kukaa kitako, kukaa kitako tazama. Kwa hiyo adhimun, utukufu wake na ukubwa wake kwa hizo sifa tatu: sababu yake, wakati wake na namna yake, namna ya kipekee. Kwa hiyo sasa hivi ukitaja tu hapa sote tumeguna 50,000, kwa sababu ni ukubwa wa hilo jambo. Sasa ala yadhunnu ulaika annahum mab'uthun liyawmin adhim, hiyo lamu tawqit, kwamba siku hiyo ni siku maalum. Kwa hiyo mtu asije akasimamisha hoja akasema bwana, kuna watu wamekufa miaka na miaka lakini hatujaona kufufuliwa mpaka leo. Kuna wakati maalum, liyaumin adhim. Tena ukubwa wake siku hiyo kwa hiyo hayo mambo matatu, kila mmoja atapata malipo yake kwa namna ya kile alichokichuma. Kullu nafsin bima kasabat rahina, kila nafsi itakuwa ni rehani ya kile ambacho amekichuma. Kwa hiyo alichokichuma kama kitampeleka peponi, Yale malipo yake atakuwa ndio rehani yake kwenda peponi. Kama alichokichuma kinampeleka motoni, ndio motoni. Hakuna swali limeulizwa mu'minun nao watasimama katika muda huo. Kwenye hili kuna maelezo tofauti tofauti. Wanasema wale watu ambao watakuwa ni mu'minun, ambao watakuwa kwa daraja wale shuhada wasadiqin ma'an nabiyyin, wale la khawfun alaihim wala hum yahzanun, wale watakuwa hawana hofu, wale watakuwa ni watu exception. Siku hiyo tunaambiwa kutoka kuna kivuli, sab'atun yudhilluhum Allahu yawma la dhilla illa dhilluh. Kwa hiyo wapo watu watakuwa kuna exception zao kwa mujibu wa yale ambayo wameyatenda, sio wote. Wengine tena wale walioingia katika huku na huku wakachangana amali zao, siku hiyo itakuwa adhimu, ni siku ya kulipwa watu. Sasa kama mtu anaamini imani hiyo, vipi anachukua haki za watu? Na kama mtu haamini imani hiyo, basi aache kutoamini, aamini, kwa sababu kuna yaumun adhim inamsubiri. Siku hiyo itakuwa hamna mtu atakayeweza kutoa fidia aachiwe kwa ajili ya, watatamani watu, yawaddu almujrimu law yaftadi min adhabi yawmiidhin bibanihi, na mingine atatamani atoe fidia kuwatoa watu wake, mkewe, watoto wake, mali yake, lakini haiwezekani. Yaumun adhim, ulichokichuma ndicho ambacho utakacholipwa, hata ikiwa habatin min khardal, ikiwa chembe nduchu nduchu ambayo kuiona kwa jicho la kawaida huwezi kuiona, nayo pia utalipwa kama ni ovu au jema. Kama ni jema utalipwa kwa jema, na kama ni ovu utalipwa kwa ovu. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atuthibitishe katika haki na atupe nguvu ya kutekeleza amana za watu, na atuepushe na kufanya khiana, ili atupe malipo mema ya kupata pepo na kutuondoa katika adhabu zake siku ya Kiyama. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، واجعل تفرقنا من بعده تفرقا معصوما، ولا تدع فينا ولا معنا شقيا ولا محروما. اللهم علمنا ما لم نعلم وفهمنا ما لم نفهم، إنك أنت الرب وأنت الحكم وأنت على كل شيء قدير. ربنا زدنا علما وارزقنا فهما. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.